Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikukaribishe tena kwenye The God First.
Ndio.
Leo tunataka tuzungumzie kinywa.
Sawa sawa.
Kama ya maandiko yanenavyo kwenye Zaburi ya 34 yanasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zangu zikinywani mwangu daima.
Naam, kama mtunga Zaburi alivyosema katika kitabu cha Zaburi ya 34 hapo kwamba atamuhimidi Bwana kwa maana sifa za Mungu zi kinywani mwake daima. Daudi alikuwa anazungumza vile kwa sababu anamjua anayemhimidi, anamjua anayemtumikia. Sasa sisi huku leo, najua kila kitu ambacho kipo kwenye Biblia kina determine maisha yetu ya leo, na sisi huku leo tujifunze kutumia vinywa vyetu vizuri. Unajua kuna wakati wengine vinywa vyetu vimejawa uharibifu, vinywa vyetu vimenena uharibifu kwa sababu hatuelewi ni kitu gani tunazungumza, lakini Daudi anasema nitamhimidi Bwana. Kwa hiyo kwenye kila anachokifanya Daudi alitamani kiwe ni manukato mbele za Bwana, maneno yake yawe ni manukato mbele.
Naam, mtumishi, kwenye mstari huu wa Zaburi ya 34 neno sifa hapa limetumika kwa namna gani?
Naomba nimrejelee Daudi kwenye namna alivyokuwa anamsifu Mungu. Unajua kuna namna Mungu alikuwa anamtendea Daudi, licha ya kuwa Daudi kuna wakati alikuwa anazingua, tumie tu lugha hiyo ili watu wengi wanielewe, lakini kuna namna Daudi alikuwa akikumbuka matendo ambayo Mungu amemtendea. Daudi anarudi anamkumbuka Mungu. Mungu ametuvusha kutoka vitani kule. Daudi anamkumbuka Mungu, Mungu amemtendea vitu vingi. Zile sifa ambazo alikuwa anazitamka kama hapo, nitamhimidi Bwana kwa maana sifa zake zi kinywani mwangu. Daudi alikuwa anayakumbuka matendo makuu ya Mungu. That's why akawa, yani ukifuatilia Zaburi za Daudi, kuna wakati anamshukuru Mungu kutokana na matendo yake makuu, kuna wakati anaenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, anaomba rehema, anaomba toba, si kwa sababu alikuwa anajua sana, lakini kwa sababu Daudi aliyatambua matendo ya Mungu.
Hakika tumepata ufumbuzi kwenye swala hilo, namna gani tunavyotumia kinywa na sifa za Mungu ni zipi. Hata tukiona ushuhuda mkubwa baba wa imani Ayubu. Ayubu alitendewa na mengi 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 na Mungu, na ile ni moja ya ushuhuda ambazo sifa za Mungu, Mungu amefanya nini kwenye ulimwengu ambao uliopita na ulimwengu wa sasa. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Eli, asante kwa wasaa wako ambao umetupatia. Tukutane tena siku nyingine kwenye The God First. Mimi nikushukuru sana.
Amen, nashukuru sana, lakini next time tutaimba.
Tutaimba.
Mungu akubariki sana.
Amina.